Asalamu alaikum ndugu zangu. Kwa majina naitwa Dr. Sagasaga Mwagama, napatikana Njombe hapa. Leo nataka nizungumze kitu kimoja. Nilitoa onyo kwa rais wa TFF Wallace Karia kwa matendo yake yote anayoifanyia Yanga, na niliongelea sana kuhusu Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Leo hii tarehe 19 nampa siku 25. Siku zile niliomba mtu yeyote mwenye alama za kwake, liwe shati iwe unyayo iwe nini, vimefika. Nashukuru ninavyo hapa. Sasa ninachotaka kusema leo, ninampa siku 25, siku 25 kutoka leo, Haji Sunday Manara awe huru bila buguza. Amani hiyo itarejea na kwa Karia Wallace. Sisi tuwaambia, si wazee tupo. Kuna kipindi, kuna serikali fulani ilikuwa inafanya manyanyaso sana. Kuna muda mlishaona kule Tanga kule watu wanasoma albadili na nini, mnaziona nyamba nani, mnaziona nyembe, machungwa na nini, mlipuza. Lakini kuna madhehebu pia nayo yaliingia, sema hakuna kitu. Sasa muangalie yule aliyekuwa anasomewa nani dua ile kisomo ile yupo. Sasa swala hili liliwezekana lisitokee leo. Ninakupa siku 25 Haji Sunday Manara awe huru. Sina maneno mengine. Kama atakuwa bado ameshikiliwa na upumbavu wenu ambao mnaendelea nao, basi sisi wazee wa kazi, sisi wazee wa mila tupo kazini, hatuna mzaa katika hilo. Kwa hiyo ni uhuru wako tu, ukitaka ndo hivyo. Na wewe kuna jidodomba tunajisomea tu sio kwa nini. Juzi nimekuona tena unasoma soma vidudu fulani hivi, yani kwamba umepunguza adhabu. Nimemaliza, asanteni sana.